Ebana, MLAC Air TV ni channel ambayo inakupa wewe mtazamaji na msikilizaji burudani zikiwemo za michezo, habari za biashara na habari nyingine nyingi za kijamii zikiwemo exclusive interview kwa wasanii ndani na nje ya nchi.
Unaambiwa Volkswagen ni kampuni pekee iliyobahatika kuingiza magari ya umeme Rwanda, ikiwa ni miongoni mwa nchi zilizopokea sayansi hiyo ya umeme.
Nchi ya
Lengo hasa ni kukabiliana na changamoto zinazokabili dunia, kuongezeka kwa joto zaidi. Ningependa kufahamu zaidi kwa faida ya wanaosikiliza, magari haya ambayo hayatumii mafuta, likichajiwa linaweza kukimbia kilomita ngapi?
Ukiweka full charge it can go up to 200 kilometers.
Okay, kwa Afrika ni nchi ya ngapi kubahatika kuwa na gari ambazo hazitumii mafuta labda?
Tulibahatika kuwa nchi za kwanza kupata gari za umeme Afrika nzima. So tulikuwa nchi ya kwanza, I think.
Okay, tutegemee nini kutoka Volkswagen? Na tayari tumekwisha kuona pikipiki na magari ambayo yamekuja kwa ajili ya majaribio, labda vipi bei yake ni shingapi?
Kwa sasa si ya kuuza, ni ya kutumia kwa biashara yetu ya uchukuzi. Lakini baadaye kutakuwepo na nafasi ya kuyauza. Kwa sasa tunafanya uchunguzi tuone vile inafanya kazi. Kwa sasa sisi tuzielewe vizuri before tupatiane.
Okay. Vipi gharama zake katika namna ya uendeshaji? Yaani utofauti wake kati ya kunywesha mafuta na hii ya kuchaji imekaaje? Yaani ratio yake imekaaje?
Hiyo ni kumaanisha kama nilikuwa niweke mafuta 5,000, nikitumia stima ya worth 5,000, ungekuwa umetumia mafuta 20,000. Ile cost ya operation between ya diesel ya petrol na hii, unaona this one is cheaper. So Yes, so it's ile mafuta pesa ungetumia kuweka mafuta umesave, unalipa umeme.
kwa asilimia 75. Okay, vipi service yake imekaaje hasa?
Hii gari haihitaji service mingi. Manake inatumia mota. So vitu labda tutaangalia ni tires, brake pads, wiper blades, vitu kidogo kidogo.
Unaambiwa Volkswagen ni kampuni pekee ambayo imeingiza magari haya. Lengo hasa ni kukabiliana na mazingira na kuhakikisha sayansi na teknolojia ikizidi kuwa juu zaidi. Kampuni hii ambayo kwa sasa iko Rwanda, Paul Kagame, rais wa Rwanda, amepokea sayansi hiyo na amezidi kusapoti. Unaambiwa gari hilo lina uwezo wa kupata chaji kwa masaa 4, lakini kuna fast charge ambayo inatumia dakika 40 inakuwa full charged, lakini ikijaa inaweza kukimbia kilomita 200. Asante kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Asante Adam Masunga, bye bye.